Kwa majina anaitwa Salim Mbando, ni mfanyabiashara wa Kariakoo. Jana tumefurahi tena kwa taifa na wafanyabiashara, hususani kuona mkataba wa bandari sasa umekwenda kuwa na ukomo na kila baada ya miaka 5 utakuwa unafanyiwa checking. Kwa hiyo tumefarijika sana. Sasa tunakwenda kuona bandari yetu ikiwa na maboresho makubwa na mazuri, na ni hatua nzuri sana kwa mama, tunampongeza, tuko nyuma yake kwa utendaji huu wa kazi na timu yake yote kwa kuweza kukaa kusikiliza maoni ya watu ambao walikuwa wanasema mkataba wa maisha wa maisha. Sasa mama alikaa kimya muda mrefu, lakini tumeona jana ametoka na kueleza Watanzania kuwa mkataba ukuwa wa maisha. Sasa una vipindi vya miaka 30 na huo ukaguzi wa kila baada ya miaka 5. Kwa hilo tunamshukuru sana mama. Sasa biashara zetu zinakwenda kuwa vizuri sokoni, soko lita balance. Maana mwanzo ulikuwa unaweza ukaleta kitu wewe ukauza bei kubwa, mwenzako akaleta hicho hicho akauza bei ndogo kwa ajili ya forodha pale hapakuwa pamekaa level. Swala la pili, tunamshukuru mama kwa kutuacha Kariakoo kufanya biashara huru. TRA sasa wako maofisini na sisi tuko sokoni. Tunashukuru data za serikali kwa ukusanyaji kodi mwezi uliopita kiwango cha ukusanyaji kimeongezeka. Kwa hiyo na sisi tunahamasishana, tunajitambua, tunalipa kodi vizuri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.